Leo tunaangalia Daily Market Report ya Ijumaa kwa ajili ya kulikuwa kuna delay kidogo kwenye Weekly Market Report kwa sababu DSE Daily Market Report imechelewa kidogo kwenye kuwa produced. Anyway, Daily Market Report ya leo, kwanza tunaanza kuonyesha kwamba Inuka Money Market Fund kwa sasa ndo best performing money market na fixed income fund kwenye soko la Tanzania. Ina annualized return ya asilimia 14.1, imefikia NAV ya shilingi 130.601, na hapo tunaonyesha pia Inuka Dividend Index Fund ambayo na yenyewe pia ni kati ya best performing funds, kati ya mifuko ya uwekezaji inayofanya vizuri katika ile mifuko inayowekeza kwenye hisa. Yenyewe ina annualized return kwa sasa ya asilimia 37.7, imefikia NAV ya shilingi 120.722. Ukiangalia kwenye latest primary market auction tunakuonyesha ni mnada gani umefanyika na Benki Kuu hivi karibuni. Na wiki hii kulikuwa kuna mnada wa hati fungani ya miaka 2 ambayo ilikuwa ina offer coupon, ile riba unayolipwa kila mwaka ya asilimia 9.5 na rejesho ile yield, kama ukishikilia hiyo bondi mpaka mwisho, rejesho lake ni asilimia 8.403. Hiyo ilifanyika wiki hii kama bondi zinavyofanyika karibia kila wiki Jumatano. Alafu hapo tunaonyesha kwamba kwa siku ya leo market indices ambao huwa tunaziongelea kila wiki zimefungaje kwa siku ya leo, ukiachana na total effect, yani ile ya kujumlisha tunayofanyaga ya wiki nzima. Hii hapa kwa leo imebadilika kivipi kutoka ukilinganisha na jana? Zote zimepanda. All Share Index ambayo inahusisha hisa zote zilizokuwepo kwenye soko la Dar es Salaam inakuwa imepanda kwa asilimia 3.5, imefikia 4,190.41. Hii hapa ya Tanzania Share Index ambao unakuwa unatoa yale makampuni ya Kikenya, unakuwa unabakisha makampuni ya hapa hapa Tanzania yaliyokuwepo kwenye soko la Dar es Salaam. Soko la hisa la Dar es Salaam imepanda kwa asilimia 4.99, imefikia 9,215.18. Tunafuatia Industrial and Allied. Hii hapa inahusisha yale makampuni kama TBL, kama TCC yanayohusika kwenye uzalishaji, ukiachana na labda makampuni kama mabenki, ambayo hii hapa index imepanda na yenyewe kwa asilimia 3.31 kufikia 5,121.73. Alafu tunaingia kwenye kile ambacho nimekuambia hakihusiki huku kwenye banks and financial institutions. Kwa hiyo akina NICO, akina CRDB, akina MCB wao wanahusika hapa kwenye index hii hapa, Banks Finance and Investment Index, ambayo yenyewe na yenyewe pia imekuwa kwa asilimia 3.31, imefikia 20,328.03. Finally tunaangalia hii hapa index ya commercial services. Hapa inahusisha akina Precision Airlines, inahusisha akina Swissport, ambayo yenyewe imekuwa kwa asilimia 24 kufikia hadi 2,827.52. Sasa tukiingia next slide, tunaona kwamba kwenye investor participation walioongoza kununua ni watu kutoka nje, na hiyo wamenunua kwa asilimia, wao ndo wamemake up asilimia 78.05, na watu wa ndani wamenunua wao wamemake up asilimia 21.95. Kwa waliouza nao pia ni watu wa nje wameuza, wamemake up asilimia 90.37, na watu wa ndani waliouza wamemake up asilimia 9.63.
Sasa ukiangalia hisa ambazo zimeongoza kwa idadi ya hisa zilizotembea, TBL ndio inaongoza, na TBL tumekuwa tukiongelea kwa muda kidogo sasa, hizi wiki kadhaa, yenyewe imetembea kwa mwenendo wa hisa milioni 2.3 zimetrade, ambayo hiyo ni pia imepanda bei ambayo tutaona chini tena. Vodacom ndo ya pili, na kwa sababu leo nitakuwa na presentation ya hiyo hiyo Vodacom, labda tutaweza kuelewa zaidi kwa nini, lakini niwape dondoo ya kwamba kuna watu ambao wamekuwa waki hold on to Voda shares kwa muda kidogo, na sisi tuna wateja wengi huwa tunaongea nao, na walikuwa wanasubiria ikifika a certain point in time, labda sasa waanze na wenyewe kutunuku umma, wawape hizo hisa za Voda na wao wawe nazo. Sasa inawezekana ndo hawa, na labda inawezekana hawa pia ndo kati ya hao foreigners waliouza kufikia hiyo 90%. Inayofuatia ni MCB, Mwalimu Commercial Bank, ambao tokea wiki iliyopita tuliona kwamba ni kati ya hisa ambazo zimekuwa zikipungua bei sana. Niwakumbushie tu kwamba Ijumaa iliyopita walitoa matangazo kwamba ile rights issue ilifanikiwa. Ile rights issue walifanya pamoja na iTrust na ilikuwa fully subscribed, lakini toka walivyotangaza ile Ijumaa, hiyo hisa imekuwa ikianguka. Kwa hiyo kuna watu walinunua kwa bei ya 1,000 na zaidi. Kwa sasa itabidi watu wajitahidi kuwa wavumilivu. Imefikia tutaongelea bei zaidi kule chini. Hisa inayofuatia ni CRDB, imetrade kwa mwenendo wa hisa 429,000, na yenyewe pia bei imeshuka kidogo. Finally NMB, nani hisa 230,000. Tukiangalia session movers zilizoongoza kwa kugain ni TCCL, imefikia bei ya 4,340, ongezeko la 11%. Hiyo ni ndani ya siku moja. Kwa hiyo wenzangu na mie waliokuwa na mpango mkubwa sana wa kununua hisa za Simba Cement afu kazikosa zilivyokuwa bado bei ya 3,000 3,000 pale, hiyo ndoto inaonekana ni ngumu zaidi kwa sasa. Lakini pia tumeona kwamba hizi hisa za Simba Cement zimekuwa zikinunulika sana hizi wiki kadhaa kwenye hizi weekly market reports tulizokuwa tuna present. Inayofuatia kwa kupanda zaidi ni Precision Airlines, imefikia shilingi 320, ongezeko la 4.92%. Inafuatia Swissport imefikia 2,660, ongezeko la 4% na yenyewe. Inafuatia Maendeleo Bank imefikia 1,820, ongezeko la 3%. Inafuatia Mucoba ambao na yenyewe ni ongezeko la 3%, alafu inafuatiwa na NMB imefikia 17,580, ongezeko la 0.86%. Lakini kwa wale ambao wanafuatilia soko na tumekuwa pamoja hapa, imetoka mbali sana. Tunakumbuka watu tuliokuwa tunaangalia ikiwa bei 13,000 tunasema ah, bei kubwa, lakini kama ulitake risk ukanunua, sasa hivi unaangalia bei imepanda, unafurahia. Sasa tuangalie wale ambao bei imepungua. MCB ndio imeongoza kwa bei kupungua kama tulivyosema hapo awali, bei imefikia 310, imepungua kwa 12%. Hapa kwa wale walio attend lessons za Mr. Ruta, mnaweza mkakumbuka aliwaambia kuhusu rights issue na jinsi gani watu wanauziwa hisa at a discount. Wanahisa wanauziwa hisa zingine at a discount na wanaweza wakauza hizo waka make profit. Sasa kama MCB zile hisa za rights issue ziliuzwa kwa shilingi 110, labda unaweza ukaelewa kwa nini bei inaendelea kushuka. Mtu kama alinunua kwa shilingi 110, hata akiuza kwa shilingi 500, 400, 300, wengine wanaona sio mbaya, sio mbaya, bado napata hela yangu. Alafu inafuatia Voda imeshuka kutokea jana. Jana ilifunga kwa shilingi 1,050, sasa hivi ni shilingi 1,000, imeshuka kwa asilimia 4. Inafuatia Toll imeshuka kwa asilimia 3, sasa hivi 1,360. Inafuatia DSE 6,120, inafuatia DCB, TPCC asilimia 2 na asilimia 1, imeshuka pia Tatepa. Tatepa kama tunavyojua wana performance fulani hivi ambao labda kwa wanahisa wake wengine haifurahishi, kwa hiyo na yenyewe imeendelea kushuka. Nico bado ipo kwenye maeneo ya 3,000, imeshuka kidogo na yenyewe. Alafu sasa tukiingia kwenye next page hapo sasa hatutoingia sana kwenye hii bonds, lakini nilishawaeleza jinsi ya kusoma hii eneo, niwaachie sasa nyie hapo assignment ya kwenda kuisoma hii sehemu, lakini tuingie kwenye last page ya equities tusome tu hizi za juu. TBL kama hapo mnavyoona tulivyoongea, walifungua kwa 10,000, sasa hivi ni 10,000 na shilingi 10. A few weeks ago tulikuwa tunasoma weekly market report, ilikuwa TBL bei yake imeshuka mpaka 9,000. Nakumbuka kuongea na mteja akawa ananiambia sasa kwa hiyo nikiuza hisa zangu sipati tena milioni 10, napata milioni 9. Nikamwambia hey, habari ndo hiyo. Lakini sasa hivi tena yule akiuza hisa zake anaweza akapata tena milioni 10, imepanda kidogo. Turnover ndo kama hapo mnavyoona ni hiyo ni bilioni 23, ina market capitalization ya trilioni 2.9. NMB ndo inafuatia, imepanda mpaka 17,580, turnover ya bilioni 4. CRDB imeshuka mpaka 2,620, turnover ya bilioni 1.1. NMB na CRDB zote zimevuka trilioni 5 in market capitalization. Inafuatia Voda imeshuka kidogo kutokea jana mpaka 1,000 ambao turnover yake ni bilioni 1 na yenyewe market capitalization ni kati ya makampuni yaliyovuka trilioni kwenye market cap. Tunafuatia Mwalimu imepungua mpaka ya 310 na yenyewe market capitalization yake ni bilioni 76 tu. Finally hiyo hapo Nico imeshuka na yenyewe mpaka 3,550, market capitalization ya bilioni 218. Hivyo vingine kwa watu watoweza wataenda kuisoma zaidi hii daily market report ya Ijumaa, na tutatuma pia weekly market report kwenye ile mailing list. That is all for the market report. Asanteni sana.